Masanja Television.
Nima.
Pole na msiba.
Asante.
Umeshiriki na Amani kusoma form 1 mpaka form 4.
Ndio.
Amani ni mtu gani hasa?
Imani ni mtu ambaye alikuwa yani sio rahisi kujua huyu mtu ana tatizo fulani. Japokuwa ni mtu ambaye alikuwa na tatizo. Lakini ni mtu ambaye alikuwa hayupo tayari ku give up, kwa sababu nakumbuka alikuwa tulipokuwa kipindi tupo kidato cha 4 hakuweza kuhudhuria shule wakati wote. Ila tulivyofanya mtihani wa mwaka matokeo yake hayakuwa mazuri. Kwa hiyo tulijaribu kushirikiana naye, japokuwa alikuwa yupo business, lakini alifanya juhudi sana. Lakini tulipofika form 4 mtihani wa NECTA, matokeo yalivyotoka, yani matokeo yake yalikuwa mazuri kuliko mtu ambaye aliweza kuja shule miaka yote minne vizuri, alikuwa haumwi wala tatizo lolote. Lakini Mungu ana muujiza yake na Mungu anamfanyia mtu kila ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo alikuwa mtu ni mcheshi kwa aina yake. Yaani hatukutegemea kwamba tunaweza tukampoteza katika wakati mzuri kama huu. Kwani ni mtu ambaye aliweza kufanya vizuri sana katika masomo yake na alijaribu katika kila jambo, imradi na yeye awe sawa na watu wengine ambao walikuwa na tatizo.
Unahisi kwa nini aliwazidi watu wengine wote Amani na akawa anaongoza vizuri katika masomo yake na wakati alikuwa hahudhurii sana shuleni na anavyosumbuliwa katika kuumwa?
Kwanza Mungu mbariki kila mja wake ambaye anamtumikia vyema. Kwa hiyo unaweza ukawa unaumwa na tatizo fulani, lakini kama Mungu amekubariki, Mungu amekuwekea kitu ndani yako wewe, lazima basi utafanikiwa katika kila jambo. Alafu alikuwa mtu ambaye sio kwamba anaumwa basi aseme kwamba mimi sitaki tena shule na give up, no. Lakini yeye alikuwa akija shule anataka kujua kwamba watu wamesoma kitu gani, wamepitia kitu gani. Na kwa kuwa alikuwa na usimamizi wa Mungu, basi ilikuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kujua na kuelewa, japokuwa wenzi walifundishwa muda mrefu sana.
Taratibu za mazishi zimesema wanasafirisha kwenda Moshi. Vipi utahudhuria?
Sijajua, lakini tunabidi tuende nyumbani tukawasiliane na wazazi, kwa sababu kama mimi tulichaguliwa shule tofauti, nasoma Kisutu, yeye ni Benjamin. Hapa yenyewe leo ilibidi tuombe ruhusa kwa sababu ni mwanafunzi ambaye tumeshirikiana naye. Kwa hiyo unajua kama kusafiri itabidi pia itoke ruhusa na shuleni. Yeah. Kwa hiyo tufuatilie utaratibu.
Asante.
Okay.
Asante bwana.
Asante naye.
Okay, kwake huyu pia ndugu mtazamaji wa Masanja Television alikuwa anaongea na baadhi ya wanafunzi pia. Bwana vipi?
Safi.
Pole na msiba.
Na tunashukuru Mungu.
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Abdullahi Mpehe, ni rais wa serikali ya wanafunzi Benjamin Mkapa.
Ni nani?
Rais wa serikali ya wanafunzi Benjamin Mkapa.
Rais iko vipi hiyo?
Yani head prefect, ya kiranja mkuu wa serikali ya wanafunzi hapa shuleni.
Okay. Tuliona umeteuliwa pale na kuongea baadhi ya vitu na wanafunzi wenzako. Ulikuwa unawaambia vitu gani hapa?
Kwanza ni kutoa shukurani kwa kila kitu ambacho kinatokea, kwa sababu hii safari ni ya kwetu sote na Mungu ndio anampangia kila jambo ambalo mja anahitaji. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi na serikali ya wanafunzi kwa jumla tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetokea, lakini kutoa pole kwa wanafunzi na wanafamilia kwa niaba ya shule na kuwasilisha kile ambacho tulikusanya kama wanajumuiya ya Benjamin Mkapa.
Wakati Imani iko hai, wewe ulimfahamu vipi?
Kwanza mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao tumesoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita hapo Benjamin Mkapa, na yeye ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wanafuata nyayo hizo. Kwa hiyo wakati mimi nilikuwa nimemtangulia darasa moja, haikuwa rahisi kumfahamu kila mwanafunzi kwa sababu pia nilikuwa kiongozi tangu level, lakini ilikuwa rahisi kufahamu kila mwanafunzi na utofauti wake. Ni kweli alikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wana ulemavu pale shuleni, lakini nafasi yake ilikuwa ikionekana mara kwa mara. Alinisaidia kuprove ule sema ambao tunasema disability is not inability. Yaani kuwa na ulemavu sio haimaanishi kwamba unashindwa kufanya mambo fulani. Kwa kuna mambo ambayo alikuwa wanajifanya kwa pamoja kwa kushirikiana na wenzake, na mara zote msaada wake ama participation yake katika kazi za pamoja ilikuwa zinaonekana. Pamoja na hayo, kwenye kazi za kimazingira, za kijamii na mazingira alikuwa anashiriki hasa katika maeneo ya usafi na kazi za darasani, na nina furaha kwa sababu nilikuwa kiongozi na sikuwahi kupokea jina lake ama akiwa kama miongoni mwa watu ambao wanasumbua hata mara moja. Kwa hiyo ni swala ambalo of course inafurahisha, lakini inasikitisha zaidi kwa mtu ambaye alikuwa na msaada mara kwa mara na hakuwa anasumbua na alikuwa ni mtu mwema katika jamii ya shule, ametutoka, lakini hatuna kufanya isipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambalo ametuandalia sisi kama wanadamu.
Okay, kuna neno uliongea pale na kuzungumza kwamba hii safari ni ya wote, umewambia wanafunzi wenzako. Unahisi kwa nini uliwaambia hilo neno?
Imeandikwa hivyo lakini pia tunaamini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo nilisema vile kwa maana ya kutufanya sisi sote tuweze kujitathmini basi na tuweze kujua Tunajiandaa vipi na safari ambayo tunajua mwanzo wake kwamba siku umezaliwa, lakini hatujui mwisho wake. Kwa hiyo natoa wito pia kwa ambao wanatazama sasa hivi, tuna kila sababu ya kujifanyia tathmini sisi kama vijana, kwa sababu tupo katika umri ambao tukiutumia vizuri tutanufaika, na tukitumia vibaya itakuwa ni sehemu na sababu kabisa ya kuangamizwa. Kwa sababu maswali ambayo tutakuja kuulizwa huko mbele za haki ni umeutumia vipi ujana wako. Kwa maana napenda kuwahusia wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu kwamba umri huu ambao tunao tunatakiwa tuutumie vizuri, kwa sababu tuko katika safari ambayo hatujui mwisho wake, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha basi tunatumia nafasi hii kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaamrisha na kuachana na ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, ili tuweze kuwa na majibu mazuri siku ya hesabu.
Okay, asante, mimi kushukuru time yako.
Shukrani sana, asante sana. Asante sana.
Masanja Television.